Shuka nikaonyeshwa mpo hapa mnanisubiri, sikutegemea, lakini haya ni mapenzi makubwa, mapenzi makubwa sana, na mimi nashukuru. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Arusha na Kilimanjaro kwa imani kubwa mlionipa. Leo hapa nashukuru kidogo, lakini nitapanga ziara maalum ya kuja kushukuru. Leo napita na kazi kidogo na jeshi letu kesho, kwa hiyo nimepita tu tusalimiane, lakini nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru viongozi wote wa serikali, wa kimila, machifu wenzangu, viongozi wa dini, nawashukuru sana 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 kwa kuweka mikoa yetu miwili hii salama usalimini. Usalama upo, kazi zinaendelea, utalii unaendelea, mambo yetu yote yanaendelea. Niwaombe sana ndugu zangu, amani pekee ndiyo tumaini letu. Amani pekee ndiyo tumaini letu. Uhai wetu ni amani yetu, maisha yetu ni amani yetu, mapenzi yetu, kushikana kwetu, umoja wetu. Sasa niwaombe sana sana, tusitoe fursa ya kuharibu amani. Kwa wale wazazi wenzangu, tuzungumze na watoto wetu. Natambua lile lililopita, vijana wengi hawakujua wanalofanya, walipata tu mkumbo. Kwa hiyo tuzungumze na watoto wetu. Haya mambo si ya kujaribiwa kwenye nchi, si ya kujaribiwa. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, ndugu wananchi wote, tuendelee kuweka amani kwenye maeneo yetu. Sasa kama nilivyosema, leo napita tu na kwenda jeshini Monduli kesho, tuna shughuli kidogo, alafu nitapanga kuja kutoa shukrani rasmi. Lakini niwashukuru sana, heshima mlionipa ni kubwa mno, ni kubwa mno. Ulimwengu anauliza why, kwa nini 97%? Nasema natamani mngekuwepo mkaona kwa nini 97. Kwa mimi nawashukuru sana, asanteni sana ndugu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.